Kwa hakika sikujua wewe na upendo wako. E Bwana, nitolee masamaha ya dhambi zangu, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Bwana Yesu usamehe dhambi nilizozifanya, sitike majaribu, nguvu yako inilinde. E Bwana, nitolee masamaha ya dhambi zangu, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Tangu sasa wewe Yesu Mwokozi na rafiki, nimetengwa na shetani, niwe wako siku zote. Bwana, nitolee masamaha ya dhambi zangu, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Twende kila mmoja kwenye maombi ya msamaha.
Matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, mali, milima na mabonde, yote vyaonesha utukufu wa Bwana. Hawajui wimbo. Ombe wechile makende Utawala wako, e Bwana, utawala wako wadumu. Imba utawala, imba utawala, utawala wako Baba, imba utawala.
Na angewafungua macho, mwe mnaona mambo yenye yako napita kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunapitika mambo mengi hapa. Mungu awalinde tu, awazidishie, awape nguvu ili muweze kushinda, kwa sababu hatuwezi shinda kama hatuna nguvu za Mungu. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ya.
Bwana Yesu asifiwe. Tufunge macho tuombe. Baba tuliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama ulivyosamehe waliotukosea, usituache majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Walitenda maovu mengi, wakaruka Mungu Baba.
Nione sana. Karibu sana. Twende haraka, muda wetu umeenda.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele
Sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu
Lakini wewe Yesu unazidi kutupigania katika maisha yetu. Hakika Baba unatosha. Mimi hufanyi kingine kwa ajili yetu, maana matendo yako yanatosha Yesu, yanatosha, yanatosha Yesu, yanatosha. Moyo wangu, moyo wangu, sifa nimpe nani? Moyo wangu, moyo wangu, sifa nimpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa nimpe nani? Sifa nimpe Yesu. Moyo wangu wewe, sifa nimpe nani? Moyo wangu, sifa nimpe Yesu. Moyo, moyo, sifa nimpe nani? La, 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 la. Sifa nimpe Yesu. Hakika Baba unatosha. Mimi nasema asante kwa ajili ya kulinda wale ambao walikuwa wamelala. Mimi nasema asante kwa wale ambao walikuwa mbali manyumbani kwao na wale ambao walikwenda kupata neema ya kuweza kufika hapa. Mimi nakwenda kusema asante Yesu, maana unayotenda yako juu ya fahamu zetu, maana unayotenda Bwana yako juu. Hakika Baba unatosha kwa makuu yote unayotutendea katika maisha yetu. Ee Yesu unatosha, wacha tukulilie wewe, maana wewe ndio msaada wetu Yesu. Hakika Yesu, wacha mimi nikukabidhi moyo wangu, maana wewe ndio mlinzi wa yote, maana wewe ndio tegemezi letu Yesu. Ndio maana mimi nimekupatia moyo wangu Yesu. Asante Yesu kwa sababu uko pamoja nasi, unaendelea kutupigania katika maisha yetu na unazidi kuilindia mama yetu hata leo.
Wewe Mungu uliye juu ya vitu zote, unastahili sifa na utukufu.
Yesu, hakika unatosha. Wewe ni jemedari, wewe ni shujaa, wewe ni tegemezi la maisha yetu Yesu.
Tunakuabudu Wana wako wameanguka kifudifudi mbele zako kwa sababu ya kulitukuza jina lako.
Asante Yesu kwa sababu uko pamoja nasi. Asante kwa sababu unaendelea kutupigania Yesu. Asante kwa sababu uko pamoja nasi.
Maana wameangalia kushoto, kulia, wameangalia mbele na nyuma, wamesema hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa ni wewe Yahweh, Jehova Elohim, Jehova Sabaoth, Mungu aliye anayeishi, Mungu uliyeko, unayetosha.
Ee Yesu unatosha. Wewe ni kimbilio langu Yesu. Wewe ni tegemeo langu. Wewe ni tegemeo langu Yesu. Hakika wewe unatosha. Matasa wote wanakutegemea wewe. Kuna wengine wanakwenda kupata neema wakajifungua, japokuwa walikuwa ni watasa, lakini Yesu alikwenda kuwatendea mpaka sasa hivi wanakwenda kuzaa.
Asante Bwana kwa sababu sifa nina wewe unatosha.
Kuna watu wenye matatizo mbalimbali, umekwenda kuwaponya wewe Yesu, na wengine bado wanahitaji msaada wako.
Oh, acha leo Bwana
Naamini Bwana atakwenda kutenda, maana wewe hushindwi na lolote.
kwa sababu unaendelea kusimama,
Ee Bwana, matumaini yote tunakuwekea wewe, maana wewe ndiye tegemezi letu.
unaendelea kusimama kati ya kundi lako.
Hakuna mwingine kama na wewe Yesu.
Kila mmoja anakutembelea, kila mmoja anakutazamia.
Mimi nasema asante kwa yote. Nasema asante kwa sababu unazidi kusimamisha kanisa letu na linazidi kusimama.
Kama wana wa Israeli waliotazama yule nyoka wa shaba jangwani, nasi Bwana tunautazama msalaba, maana lako ndipo uponyaji ulitokea, ndipo tulipokombolewa sisi.
Ee Yesu, japokuwa tujapata ujenzi, lakini Bwana tunaamini uko pamoja nasi, tutakwenda kutupigania. Ee Yesu, nasema asante Yesu, asante Yesu kwa sababu uko pamoja nasi.
Endelea Bwana kutamalaki katika maisha yetu, kutana na mahitaji ya watu wako hapa, kutana na mahitaji ya kila mmoja.
Asante Yesu kwa sababu unazidi kutupigania katika maisha yetu.
Umekuwa jibu la mahitaji yetu wewe, umekuwa kimbilio la wanyonge Bwana, umekuwa msaada wakati wa shida, umekuwa jibu wakati wote.
Wewe unatosha, wewe unatosha Yesu, wewe unatosha. Japokuwa tunakwenda kinyume na mapenzi yako, lakini wewe unazidi kutupigania, lakini wewe unazidi kutupatia neema katika maisha yetu.
Uko Mungu na utaendelea kuwa uko Mungu na utaendelea kubaki Mungu. Asante kwa sababu unatosha kutenda.
Asante Yesu kwa sababu wewe wetu.
Kimbilio letu ni wewe, msaada wetu ni wewe, jiwe kuu la pembeni ni wewe.
Asante Yesu.
Asante kwa neema yako ya ajabu. Asante maana mioyo yetu imemiminwa mbele zako, ili Bwana tuweze kukutolea yale yaliyo katika mioyo yetu. Tunatamani Bwana udhihirike na kutenda, tenda makuu, tenda yale ambayo Bwana unakusudia katika maisha yetu. Asante Mungu kwa sababu yote tunayoyaona yanatoka katika mkono wako. Endelea kutimiza makusudi yako kwetu, endelea kutimiza Bwana hatima zetu, acha tufikie hatima zetu Bwana. Asante Mungu kwa neema yako ya ajabu. Uko Mungu na utaendelea kuitwa Mungu, maana hivyo ndivyo ulivyo. Utukufu na heshima vitakurudia wewe milele na milele. Ni katika Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Amen. Kanisa tupo. Naona watu wengine bado kama vile hawako pamoja nasi mahali hapa. Amen. Yeah, lakini naamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi hapa na Mungu atatujalia neema. Bwana asifiwe sana. Cha kwanza, acha tuombe. Mungu, tunashukuru na kusema asante kwa sababu uko mwema na uko mwaminifu. Angalia tena tunakuwa mbele zako kwa muda kama na huu. Angalia yote ambayo tutakapoenda kunena siku ya leo, Mungu wetu, Mungu yapake mafuta ili aende kutenda kazi katika mioyo ya wana wako. Basi tunasema asante kwa sababu utasimama pamoja nasi kupitia jina lako Mfalme wa Wafalme. Amen. Bwana asifiwe sana. Leo nilitamani kufundisha, lakini kwa ajili ya muda, muda umeenda. Sasa itakuwa tu ni kama shauri na mahubiri pia, kwa sababu mara mingi mimi ninahubiri lakini sifundishi. Lakini kwa leo nilikuwa natamani kufundisha, na mimi sizoei sana kulaza kipolo, hapana, eti kesho kesho, Wanapokupatia mnamalizana hapo hapo. Hatujui kama kesho itakuwaje. Naweza kuwa leo hapa, kesho sitakuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio inakuwa ni tabia yangu zaidi. Na somo ambalo nilikuwa nalo, ninashukuru sana kwa sababu ndiye ilikuwa ushuhuda wa mama mchungaji hapa. Bwana asifiwe sana. Somo ambalo nilikuwa nalo siku ya leo ndiyo ambao ushuhuda mama mchungaji alitoa. Na somo hilo ama jambo hilo ni jambo ambalo linazunguka sana katika jamii yetu, na tunaona namna gani si jamii yetu inaangamia sana. Na somo la leo ni kusema ya kwamba kwa nini ndoa zetu hazidumu? Amen. Kwa nini ndoa zetu hazidumu? Kwa kweli tukiangalia ndoa za siku hizi inakuwa tofauti na ndoa ambazo labda wababu zetu walitembea nazo, wa mama zetu ambao tayari ni wa umri mkubwa kule ambao walikuwa ndani, na kuanzia miaka 80 na kushuka, kuanzia 1980 na kushuka huku chini, vinakuwa ni vitu viwili ambavyo viko tofauti sana. Amen. Na muda mwingine huwa tunazingishia shetani bure tu. Muda mwingine huwa tunamzingishia shetani, ndiyo ana nafasi yake, kwa maana vitu vingi ambavyo vinavyotendeka, hii ni dunia ya shetani na hatuwezi tukaikwepa. Kwa maana Biblia inasema alipotupwa kuna maneno ambayo yalimshindikiza. Amen. Na yale maneno yakahakikisha kama hii ni dunia yake. Sasa ni kwako wewe, kwa sababu Biblia inasema ole ole ni kwa sisi ambao tuko hapa duniani. Ni kwa nguvu sasa zako wewe kumshinda ili siku moja uone ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Amen. Kichwa yangu ya leo ni kusema kwa nini ndoa zetu hazidumu? Ndoa zetu hazidumu kwa nini? Acha twende kusoma katika kitabu cha Waefeso sura 5:23 na tunaruka 25. Na mwingine ambaye atakuwa yuko tayari ataenda kunisomea, kwa sababu napenda tumalize haraka haraka, kwa sababu tunaongea kama dakika 10 tu tumalize. Mwingine ataenda kunisomea kitabu cha Mithali 14:1. Twende kitabu cha Waefeso sura 5:22 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana, kama kumtii Bwana wetu. Sitaendelea kutatu, ninashuka mstari wa 25 nasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Akajitoa kwa ajili yake. Amen. Ambayo iko tayari kunisaidia hapo katika kitabu cha
Methali 14:1 inasema hivi. Methali 14:1, neno la Mungu linasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ni hiyo mistari mbili ambayo tutaenda kusoma, ingine yote tutaacha. Biblia inapenda kutuonesha ya kwamba, ndio maana ninasema kuna vitu vingine ambayo inafika tunamzidishia shetani. Mnasikia hapo kuna sehemu ambayo shetani alitajwa hapo. Katika Biblia ambayo tunasoma, shetani hajatajwa hapo. Wanasema ya kwamba mwanamke mpumbavu kuibomoa nyumba yake kwa mikono yake miwili. Bwana asifiwe sana. Kwa mikono yake mwenyewe anaenda kuibomoa nyumba yake. Na lingine linatuambia ya kwamba katika Waefeso inasema enyi wake muwatii waume zenu, na nyinyi waume muwapende wake. Lakini ukiangalia dunia ya leo inakuwa tofauti. Tukiangalia dunia ya leo, tangu walianza kupatia mwanamke nguvu, na ndio pale dunia ilianza kuharibika. Wamama, najua mtanichukia, lakini nitasema ukweli. Tangu walianza kupatia wanawake nguvu, ndiyo dunia ilianza kuharibika. Lakini mkiangalia wakati zote ambao wanaume walikuwa wanasimama kama vile wanaume na wanawake wanasimama kama vile wanawake, dunia ilikuwa iko imara. Na ndio maana kwa leo hata siku zinapunguzwa, saa zinapunguzwa, kila kitu kinaendelea kinapunguzwa. Na tatizo kubwa kubwa hapa dunia kuharibika ni wakina mama. Kwa sababu gani? Hawa mama ambao tunao leo hawa ndio watu ambao wanaharibisha vizazi ambavyo vinavyokuja. Bwana aturumie sana. Mnaweza mkasema kwa nini nasema wamama ndio wanaharibisha dunia? Nataka kwenda mbio mbio tumalize. Wamama ambao wanaharibisha dunia kwa sababu hawakemei tena uovu wa watoto zao. Na ni wengi ambao wanashindikiza watoto wao kufanya ile uovu. Amen. Wamama wengi hawakemei tena uovu wa watoto zao, na ndio maana ndoa zetu ambao tumekuja kuoa kwa hii miaka ni vigumu kudumu, kwa sababu wazazi ambao wangeliweza kutusaidia leo ndo watu wanatusaidia kubomoa zile nyumba. Nikikumbuka zamani wakati watu walikuwa wakiolewa, jambo ambao wazazi walikuwa wakifungia watoto ni jambo moja: uende kule uzae baba, uzae mama, kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba anaenda katika familia nyingine, anaenda kuendelesha familia nyingine. Ndio maana ya mwanamke hii, unatoka katika familia yako. Na ndio maana ukisoma hata Biblia kwa wakati zote za zamani, Biblia yako hii muisome vizuri, hakuna nafasi uliyokutanisha wanataja mwanamke katika Biblia kama vile fasi ya urithi, hakuna. Amen. Na kama walitajiwa ni kwa sababu ya huduma ya Mungu, lakini kusema eti mwanamke naye akasimama ilikuwa hakuna. Hata mila zetu za Kiafrika zamani ulikuwa ukizaa mtoto unaanza kupanga. Hata wewe baba ungenunua vya kununua huko, unanunua kama ulizaa watoto kama ni wa 10, unahesabia ni wanaume, unasema hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, lakini wanawake hawakuwa wanatoa kwenye ile namba ya kupewa ile urithi pale, kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba muda si mchache atatoweka, ataenda kunyumba kwake, ataenda kujenga familia nyingine. Lakini kwa leo inakuwa neno ambao wamama wanakuwa wanafungia watoto, uende kule usitusahau, uangalie venye uliacha huku nyuma. Sasa yule mwanamke anapokwenda kule, anaenda, haendi kwa sababu ameenda kuolewa tu, ameenda na malengo ambayo inakuwa ni malengo mawili. Amen. Na lengo la kubwa Yake alimwambia ama wazazi wake walimwambia, uende usitusahau. Watu wengine ndio maana waambiaka sisi wa vijana bado tungali na muda wa kutafuta, kwa maana tunapolea mikono yetu tunajikuta tunashindwa kutafuta. Ndio maana huko nakia jikuta umefika miaka 40 na vitu kule, hauna tena nguvu za kutafuta, unaanza kutafutia kila kitu kwa watoto. Oh, wewe ndo ulikuwa wakupatia wale watoto ili nao wainuke waende, lakini unaanza kuwatafutia kule kwa watoto. Tunajikuta ya kwamba yule mtoto kule kwenye anaenda, kitu cha kwanza kule ambacho anaenda kufanya kule, iko anafanya ili ni mtoto mwanamke, lakini anafanya kitu ili ajenge familia yake huku kwao kwao ambao anatoka. Anasaulika kama yeye anaenda kule, inakuwa ni familia nyingine. Na ndio maana tunajikuta leo wasingo mother ni wengi katika dunia yetu ya leo, kwa sababu wanapokuja wanakutanisha huyu mwanaume huko imara, wanasimama, hautaki mchezo, ni vita kila siku, mnagombana kila leo, kwa sababu mwanamke ambaye alikujia unyumba, kama vile kisi Biblia inasema, anapasha kutii. Si kusema wanawake waache kusaidia kwao, hapana, kwa sababu mwanamke ni mtoto kama mwingine, lakini anapotaka kusaidia kwao anapasha kunyenyekea mbele ya mume wake. Baba, nahitaji kitu fulani, angalia kunyumba piko tatizo moja mbili tatu. Kila mtu ana mwili, kila mtu ana mzazi. Amen. Ndio vile kamata moja mbili tatu fanya. Lakini wanawake zetu ambao tuko tunaoa leo hawana ile muda wao, iko nakuja ni kukuja sio ni kama kusema namna gani, ni kukuja kukupatia taarifa tu, nilishafanya kitu fulani moja mbili tatu, lunaenda familia zinaharibika. Bwana asiturumie sana. Ningezama sana pale, lakini acha nikimbia haraka kwa sababu niko naangalia dakika 5 tu ili tuache nafasi ya manani. Ya pili nimesema ya kwamba wamama zetu kwa leo ndio watu ambao wanapasha kukemea uovu katika watoto wao. Lakini kwa leo unajikuta mtoto ambaye anakuwa ni binti anakuwa na maamuzi yake kibinafsi. Amen. Kama tukichunguza tena nyuma, kama sisi nilisema kama kuna vitu ambavyo viko vinaendelea vinapunguzwa kwa ajili ya makosa ambayo tunayoyafanya. Ukiangalia siku za leo, mwanaume ndiye ambaye anahitajika kupenda, lakini kwa leo wake zetu hivi miaka yetu wanapenda sisi tutii, wao ndio watupende, na ndio maana vitu vinaharibika. Tuna bahati kwa sababu hapa tuna chumba cha maombi. Kama mlishachoka na kuombea wanawake ambao wamepitisha umri ili wapate wanaume, anapokuwa na muda kidogo, anapokuwa bado ni mtoto mdogo kuanzia miaka 18 na kupanda 22 na 25, ukitambusha ile miaka ile, ujue kama utaanza kutafuta chumba cha maombi. Dada zangu, ukitambusha miaka 25, ujue chumba cha maombi kinakulogota. Kwa sababu gani? Unapoenda kwa mwanamke leo unataka kwenda kumuoa, anaanza kukuambia mimi siyakupenda. Bilikuwa tofauti na vitu vya zamani. Vitu vya zamani ilikuwa mimi ningelipenda mwanamke kwa sababu mimi ndio nimepewa amri ya kupenda. Naenda ninampenda dada huyu hapa. Kitu cha kwanza napasha kwanza kutafuta, nikimpenda ni lazima nitafute kwanza watu wanaozunguka sehemu yao, aiza hata bibi yake. Nilikuwa naenda kwa mfano, naenda mimi nampenda huyu dada hapa mbele yangu hapa, sitaenda direct labda kwake, naenda kwa bibi yake, naanza kuulizia tabia yake. Yule bibi ataniambia A jusqu'à Z. Kama yule dada anakoyolaka ukitanda, ataniambia huyu mtoto huyu hapana. Unaona ule mdogo yake ni afadhali, huyu ni mvivu, usipime, huyu anakuwaka hivi. Lakini kwa leo endea wa bibi zetu uwaulize kwa ajili ya watoto zao, ama uwaulize kwa ajili ya wajukuu yao, usikie watakuambia nini. Ndio maana Vitu vinaendelea kuharibika katika ulimwengu wa leo. Tunajikuta tunaanza kutengenishia shetani, oh, shetani amefanya hivi, shetani. Shetani kuna kitu ambacho shetani hana muda wa kuja kutafuta kama uko wake siku zote.